Kongamano la 39 la taasisi kuu za kutathmini na kutahini barani Afrika limefanyika mfumo wa elimu nchini Kenya ukiwa unafanyiwa marekebisho. Kwenye hotuba yake, Waziri Mwandamizi Musalia Mudavadi aliwataka wakuu wa elimu barani Afrika kuzingatia haja ya kulihusisha somo la mabadiliko ya tabianchi kwenye mitaala ya elimu barani.
Schools and colleges should become the best spaces for measuring the innovative ideas to counter the effects of climate change.
Naye katibu wa elimu Belio Kipsang amelitaka bara la Afrika kujenga kituo cha ubora, yaani Center of Excellence, ili kufanikisha juhudi za utafiti kwa kusudi la kuliwezesha bara la Afrika kuvumbua suluhu za kudumu kwa mengi ya matatizo yanayolikumba.
We have the expertise to resolve African challenges. The institutions should create a research center that will be able to spur issues of assessment, learning in all areas that we deal with as an African continent.
The AEAA, as you are all aware, has sponsored international participation in the area of educational testing and examining. It has also commissioned and coordinated research projects aimed at improving assessment, testing and examining within the member countries.
Wakati huo huo, afisa mkuu mtendaji wa baraza la mitihani nchini David Njengere amesema baraza hilo limeanzisha mchakato wa kufanyia marekebisho mfumo wa kuwatathmini na kuwatahini watahiniwa wa KCSE jinsi ilivyopendekezwa na jopo kazi la mageuzi ya elimu nchini.
When we administered the first exam under the 844 in 1989, the KCSE, only one child got an A grade. Clearly, it is not possible in a whole country to say that only one child can get that distinction A. There must be a problem with the way you are grading. The following year, it will shock you, 1990, there was not a single child across the entire country who got an A. That was a problem of the grading system. We have remained with that grading system for long. We have tried to massage it here and there. And I'm glad that the Presidential Working Party has seen that loophole and recommended that we look at our grading system.
Kwa sasa KNEC huwatathmini na kuwatahini wanafunzi kwenye mtihani wa KCSE kwa masomo ya hisabati, Kiingereza na Kiswahili, masomo mawili ya sayansi yaliyochaguliwa baina ya biolojia, kemia na fizikia, huku masomo mengine mawili yakichaguliwa kutoka masomo ya kawaida matano.
We will come up with a proposal on how the grading can be effected, because remember that although we are doing away with the 844 system, we still have 5 cohorts. And if every year we are registering over 900,000 candidates, then we are talking of close to 5 million persons. So we must find a way of ensuring that we mitigate the effects of grading that have a negative effect on the outcomes. So we are looking at that, and soon we will be calling for a meeting with our stakeholders to discuss how we will revise that grading system.
Shadrack Miti, KTN News.